Niambie kuelekea pambano hili namna ambavyo umejipanga.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio Mungu ndio kila kitu. Napenda kumshukuru mpaka leo tunaonana na niyo ndio habari. Kwa hiyo Mungu ndio anapenda tuonane. Napenda kumshukuru kocha wangu Edward Manueli, napenda kumshukuru kocha wangu Sabuli. Tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi tulipo tunaendelea kwenye mechi. Napenda kushukuru vile vile tasimia yote wa Manzese, wadau wangu wa Manzese, wazazi wangu wa Manzese, familia yote ya Manzese. Napenda kuwashukuru na tumejiandaa na tumejipanga kuelekea mwezi wa 9, na kwa sababu promoter vile namshukuru vile vile kwa sababu mpaka ameliona hili, kwa hiyo ameona umuhimu wa Pialali kuliweka ile fight. Kwa hiyo mimi ninachosema tu Watanzania, tunaelekea mwezi wa 9 kwenye fight. Safari hii tumejipanga kwa kutosha, ni muda mwingi wa kujiandaa, kwa sababu haina sababu ya ukipigwa useme nimepigwa kwa sababu sijajiandaa. Kwa hiyo muda mwingi utafanya mazoezi unavyotaka. Kwa hiyo nafikiri ipo vizuri mwezi wa 9, na ni mbali lakini sio mbali sana, kwa sababu hapo nafikiri kuna muda kidogo sio mwingi sana, miezi kadhaa.
Miezi kadhaa.
Kwa hiyo nasema tu tumuombe Allah atufikishe salama, tuwe na afya njema. Mfaume awe na afya njema, Pialali awe na afya njema, tufike tarehe. Na mashabiki wangu, naomba Mwenyezi Mungu na Watanzania, kama mtu ana afya yake kidogo ina mgogoro, basi naomba Mungu aiweke sawa, alione pambano letu mimi na Mfaume mwezi wa 9, tuone ubishi wakati.
Ni kweli katika makubaliano ambayo mmesaini kwenye mkataba, hata mtu akipasuka kwa namna yoyote ile lazima pambano lifanyike?
Safari hii kwa tekniki zao za kondoo za kupiga kichwa, yaani akipiga kichwa atadunda, kwa sababu tayari kichwa changu mwenyewe nishafunga antena za kutosha. Kwa hiyo nafikiri kichwa chake kitadunda. Kwa hiyo kienda mwanzo mpaka mwisho, hamna atapasuka kwa sababu ya kichwa. Mpaka usipigwe ngumi mpaka mtu kieleweke.
Mpinzani wako amezungumza hili, ndio maana tumeuliza, na wewe mkataba mmesaini pale, kila mtu ameona. Ni kweli hata mtu akipata cutting ataendelea?
Ah, ni kweli, ila asipige kichwa, apige ngumi. Akipiga body punch sawa, asipige kichwa. Haribu mara wana mbinu nyingi za kuharibu mechi. Wana mbinu mpaka za mtaani, mpaka wakati wengine wanafikiria vitu vingi kuhusu mimi. Kwa kunihofia na Mfaume muoga na anijua mimi ni nani. Muona yeye bado hajiamini na mpaka anapiga kichwa. Kwa hiyo anachosema Mfaume, tuwaoneshe Watanzania kama sisi watu wa aina gani. Tuoneshe Watanzania tuna mashabiki wengi. Tuwaoneshe makocha wetu. Mimi nina kocha bora Edward Manueli. Kwenye mazoezi na ipo tayari, watafikiria wao tofauti na wanavyofikiria sisi. Kwa hiyo tushajiandaa pa kuchoma, tunaelekea mwezi wa sita, tushajipanga kwa kila idara, yaani kwa kila sekta tumejipanga kwa kutosha. Sehemu za mazoezi tumejipanga, sehemu za afya tumejipanga, sehemu za kula tumejipanga, na sehemu hata za maji pia tumejipanga kila na sehemu wanapofikiria wao upande wa pili watachemka tu safari hii.